Toka iliyotokea ajali ni takriban ni siku 5 kwa sasa. Na jinsi ya kumpata kwake ni shemeji yangu. Kwanza mimi sikupata taarifa kwa wakati kwa sababu alivyotoka nyumbani ile asubuhi siku ya Jumatano, alikuwa ameniaga anaenda kazini kama kawaida harakati zake za kazi. Na siku hiyo, siku ya Jumanne kabla ile Jumatano, aliniambia manake yeye ni yupo posta kule anajihusisha na masuala ya ubebaji mizigo, uvuaji. Sasa ndo akaniambia huenda kuna chombo chao anakitengeneza, kikiwa tayari wanaweza wakasafiri kati ya hiyo Jumatano au Alhamisi. Sasa ile siku ya Jumatano tukaagana asubuhi kama kawaida, anatoka asubuhi alfajiri anaenda zake msikitini, baada ya hapo ndo anaenda kazini. Alipotoka na mimi nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida. Ilipofika usiku mida kama saa 5 usiku, nikajaribu kumpigia simu, nikaona ili nijue kwamba tayari amesafiri au la. Nampigia simu, simu yake inaita tu haipokelewi, inaita tu haipokelewi. Nikapata na wasiwasi kidogo, nikajaribu kushiriki kumwambia mdogo wake ambaye ndiye alinipa taarifa hizi kwa haraka kwamba kuhusu jambo lile lilomtokea. Basi shemeji yangu alivyonipa zile taarifa jana na kunionyesha zile clip, ndipo hapo nikastuka. Nikaja nikaona ni kama ni yeye shati alilolivaa alitoka nalo nyumbani mpaka anatoka nalo nyumbani pale asubuhi kwenda nalo kazini. Ndio yeye, na ile ajali jinsi alivyonionyeshea nimehisi kabisa moja kwa moja ni yeye. Ikabidi nimwambie shemeji, basi nina 90% huyu mtu ni yeye. Ikabidi tukatoka mpaka hapa Muhimbili. Tulipofika hapa Muhimbili kwanza tukaanza kufanya process huko mtaani za kwenda serikalini, tukaja tukafika mpaka hapa Muhimbili. Kweli tulipofika, namshukuru Mungu kwa kweli madaktari wamejitahidi kutokana na ile ajali iliyotokea mpaka mume wangu leo hii anaongea, amenifahamu. Namshukuru Mungu na taasisi ya MOI imefanya kazi vizuri. Namshukuru Mungu kwa kweli. Na mitandao ya jamii pia naishukuru sana.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.